Biblia inasema kadhalika, enyi waume kaeni na wake zenu. Kwa nini? Yaani katika maandiko yote sijawahi kuona popote Mungu anawaambia wanawake kaeni na wanaume kwa akili. Haitaki akili sana kuishi na mwanamume, ila inataka akili nyingi kuishi na mwanamke, kwa mujibu wa Biblia. Na wamenitazama mpaka sasa hivi wamama wanasema we pastor, wewe hapana. Nimewapa Biblia alafu nitawapa ushahidi wa kisayansi. Namba moja, kisayansi wanawake wana mihemko mingi zaidi, emotions, kuliko wanaume. Ndio maana mke wako anaweza akaenda kwenye msiba ambao amemsindikiza jirani yake na yeye akalia, na ukazana kumuuliza unamjua marehemu? Anakuambia hapana. Sasa kinachokuuliza ni nini? Anakuambia nimewaona watoto walioachwa au nimeona watu wanalia. Kwa nini? Kisayansi wao wana kitu ambacho wanakiita reflective thinking. Yaani anapomtazama yule anachukua picha kama ya kwake. Kwa nini nasema inabidi uishi naye kwa akili sana? Kuna siku utamkuta ana hasira, huhusiki na hasira zake. Yaani ni homoni tu zimebadilika, ameamka siku hiyo hivyo. Kwa ukimsalimia mama fulani, habari ya asubuhi, nzuri. Sasa unaanza kuwaza nimemkosea nini? Huna kosa ndugu yangu, naomba unisikilize kidogo, huna kosa lolote. Hivyo ndivyo walivyo. Sasa.